Na wazazi wa Bryson ambaye ni mshindi wa msimu wa 12 wa BSS na 2021 2022. Mama, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Kwema.
Kwema.
Hongera sana.
Asante.
Kiukweli Bryson ni moja kati ya washiriki ambao wamependwa sana na hata leo tumeona pia wamepokea tuzo ya moja ya watu ambao wamependwa na mashabiki. Wewe kwa upande wako mama, umeipokeaje hii?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Baki hiyo ni neema ya Mungu tukupendwa. Ni neema kabisa.
Na mlitegemea haya yatatokea wakati ambapo wamewaambia kwamba anashiriki?
Hapana, hatukutegemea. Hatukutegemea kabisa kama itakuwa hivi. Hatukutegemea.
Lakini kuhusiana na kipaji chake cha muziki mnakitambua vizuri?
Tunakitambua vizuri huyu mtoto huyu alianza tangia mdogo. Alianza tangia mdogo kuimba nini? Alianza tangia mdogo sana. Ila hatukujua kama anaweza kafika huko.
Na wewe mama, sapoti yako baada ya kuona mwanao ana kipaji cha kuimba ulikuwa unamsapoti vipi?
Kwa kweli sasa support kubwa ni kwamba soma kwanza Yohana, maana hata kama unaimba lazima kuwe na taaluma. Huwezi ukaimba bila kuwa na taaluma. Usimuona English ile inavyotoka eh? Asingesoma pia pengine asingefikia vile.
Nilichogundua pia Bryson amesomea kabisa muziki.
Yes.
Ni mlimpeleka shule nyinyi wenyewe?
Ndio. Tulimpeleka shule pia alikuwa anasoma shule ya kawaida hii na muziki pia alikuwa anasoma.
Ni ngumu sana kwa mzazi kumkubalia mwanae kwenda kusomea muziki kama mpaka ameenda chuoni na amesomea Dar es Salaam School, chuo cha Dar es Salaam. Wewe kwako ilikuwaje?
Yohana alikuwa anatufundisha kwenye masomo, ndio maana tukasema hata huko akifanya mbona kwenye masomo hatuangushi. So basi aendelee pia na muziki afu na masomo darasani. Masomo darasani kwa vizuri sana.
Alikuwa anakuwa mtoto wangapi?
Wa kwanza, wa pili, hata chuo amepata vizuri.
Kweli mama?
Ndio.
Au unamtetea kwa sababu leo ameshinda?
Si amemaliza chuo. Amemaliza mwaka huu chuo.
Mzee, heshima yako.
Ndio. Salama kabisa jamani.
Wewe ni baba mzazi kabisa wa Bryson.
Kabisa kabisa.
Unajisikiaje siku ya leo?
Nimejisikia raha sana na nimefurahi sana. Ndio.
Tayari hela tulishazipangia bara, mtoto akishinda tutafanya 1 2 3.
Kwa sababu hili limekuja ghafla. Hatukujua kwamba anaweza kashinda, ijapo tulikuwa tunamwomba Mungu sana kwamba ashinde. Sasa hili limekuja ghafla na haziwezi kwenda tofauti hapo, zitaenda vizuri.
Naona leo mmekuja ukoo mzima, watu walikuwa wengi sana.
Ndio, ndio walikuwa.
Na mlikuwa mnakuja kwenye hatua hizi zote zilizopita.
Hizo za hapo nyuma tulikuwa tuna sio sana kivile kama leo.
Hii ni kwa sababu labda mlikuwa hamuamini kama anaweza akashinda au
Tuliamini kwa sababu tungekuwa tumekata tamaa huenda isingekuwa hivyo. Tulikuwa tunaamini kwamba kweli atashinda kwa sababu mchezo ni matokeo. Ndio.
muziki una mambo mengi sana mzee wangu. Tumeona vijana wengi wakiingia kwenye muziki, wanapata umaarufu and wanafanya mambo mengine ambayo hayako sawa. Wewe kwa upande wako una lipi la kumwambia mwanao Bryson?
Ni kwamba tu asimwache Mungu, aendelee kuwa na hekima kama aliyo nayo siku zote, sipende dharau, amheshimu Mungu, asimwache Mungu. Awe ni mtu ambaye muda wote ajue kwamba Mungu ndio mtetezi wa maisha yake, pamoja na kuiheshimu jamii yote, kwa sababu wanajamii, wananchi ndio waliompigia kura na kumwamini pia.
Mzee wangu, unafuatilia muziki labda huu wa Bongo Flava?
Sio sana kivile.
Hakuna hata wasanii ambao unawafahamu hivi?
Hapana, nawafahamu wadogo wachache kwa kweli, sifuatilii. Niko kwenye gospel.
Pengine labda ulitamani mwanao Bryson afanye nyimbo na nani?
Sasa kulingana na umri huu sijajua ningeweza nifanyeje kwamba nichague, kwa sababu sasa sisi hivyo vitu sasa hivi ni sijui nisemaje.
Hata kwenye upande wa gospel,
Gospel ni mzuri, kote ni kuzuri, hatuwezi tukasema kwa sababu
ni wasanii gani ambao wa gospel wanakukonga zaidi?
ni chaguo la yeye. Ndio.
Wakoko wewe ambao wewe unawapenda zaidi upande wa gospel?
Nawapenda wote. Nawapenda wote.
Basi sawa mzee wangu, mimi nikushukuru sana.
Asante bana.
Hongereni sana.
Asante wanangu. Asante sana wanangu.
Ni sawa umesema kwamba hizi hela zimekuja kwa maana kwamba haziko kwenye mpango, kwa hiyo uwezi ukajua kabisa kwamba labda mnaweza kuzifanyia nini au ungeshauri kwamba mzifanyie nini, lakini Kabla hujazungumza hicho, lakini unadhani kama ungepewa nafasi ya kuupanga, ni kitu gani ambacho unadhani hizi hela zingebadilisha pale kwenye familia?
Hizi ningeomba zaidi kwamba angepata nyumba ajenge, kwa sababu nyumba inakuwa ni kumbukumbu katika maisha yake yote, kwamba nilifanya hivi nikafanya hivi ndio nikatokea hapa. Asante.
Kumbusha kwamba where is my strength? Strength yangu iko wapi? Strength yangu mimi ni kama kawaida, nyimbo zangu zote ambazo nimeimba kuanzia the first mpaka mwisho leo huwa na arrange mwenyewe. And kuna ambazo nimefanya remix and kikubwa sana ni kuinvest kwenye talent, kwenye mziki, kwenye kipaji, kwenye talent na jitihada, then baadaye ndio tutakuja kwenye business.
Mshiriki gani alikuwa anakutia pressure?
Talent first.
Unaona huyu anaweza akachukua nafasi hii. Alikuwa anakutia pressure sana.
Ama ambaye alikuwa ananipa pressure walikuwa wanabadilishana. Mfano mzuri ni leo finali mmeona. Ameanza Leonard amefanya hivyo vizuri sana. Akaja Andrew akafanya vizuri, akaja Majid akafanya vizuri. Kwa hiyo focus yangu sasa mpaka nikawa sijui nifanyeje, that's why nikastick kwa kitu ambacho mimi najua I'm best at and nobody can beat me on that, ambayo ni vocal na uimbaji na utunzi na kufanya arrangement nzuri ya mziki, kwa sababu mimi ni mwalimu wa mziki kama nilivyosema, so nikastick kwa hiyo plan yangu.
Okay, sawa. Nimeambiwa pia watu wengi ambao walikuwa wamekuja kusupport hapa ni wanafunzi. Unaweza kutuambia labda ni wanafunzi wa wapi kama unawafahamu?
Mimi nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, Bachelor of Arts in Music, na watu wengi walikuwa hawafahamu nini na degree ya mziki pale UDSM, na wengi sana ni wanafunzi kwa sababu nimekuwa nikiwa inspire kwa sababu kabla ya mashindano haya chuoni nilishindana mashindano mengine na nikashinda vile vile, na wakataka kuona je, mshindi wetu anaweza akafikia wapi, na namshukuru Mungu nimekuwa mshindi.
Kumbe tunaongea na mwanamuziki ambaye ni msomi kwa sasa.
No?
Tunaongea na mshindi ambaye ni msomi kabisa.
Yeah, of course, mwanamuziki ambaye ni msomi. Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru sana hizi.
Na tunajua uko na wazazi wako, hata wamekuja hapa labda.
Yeah, wazazi wangu hapo sijui wako wapi, ila ene nitakuja nao.
Okay, sawa.
Yeah, thank you so much. Naomba nipige picha.
Asanteni sana, asanteni sana kama mmemaliza.
Okay.